إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن الكتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد أقفت أمامكم ولست بخيركم، بل كي يذاكر شوية نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Maashira sada, nichukue nafasi hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kipindi hiki cha Rabiul Awwal ndio kipindi ambacho alizaliwa. Laqad wulida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alizaliwa mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Na mtume wetu amekuwa na karama na fadhila nyingi sana.
Leo tutamzungumzia kidogo tu insha Allah, alafu alhalu yantiq, hali inaonesha itakiwa baada ya sala tuzungumzie msikiti huu, angalau watu wapate kutasaddaq, lakini tutabarruk na kumzungumza mtume mwenyewe. Siku miongoni mwa siku alitoka barabarani akakutana na moja wa sahaba zake, akaambia inna liya asma'an, mimi nina majina mengi mno, ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana al-Hashir wa ana al-Mahi wa ana al-Aqib. Mimi ni Muhammad, mhimidiwa mshukuriwa, wa ana Ahmad, nami ni Ahmad, kay yuhmadu Allahu kathira. Naitwa Ahmad kwa sababu ya kumsifu sana Allah. Wa ana al-Hashir, na mimi naitwa ufufuo, kay yuhsharu nnas yawma alqiyamati ala qadami, sababu watu wengi watafufuliwa siku ya Kiyama wakitizama nimesimama sehemu gani waje kupata maombi yangu mimi. Lakini wa ana almahi yamhu Allahu khataya biya, lakini mimi pia ni kifutio cha madhambi. Haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni kifutio cha madhambi. Yamhu Allahu khataya bi, Mwenyezi Mungu anawasamehe wengi makosa kwa sababu ya mimi. Wa ana al-aqib la nabiyya ba'di, lakini mimi pia ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine badala ya mimi, hakuna. Siku moja kuna mchungaji akichunga, lakini wakati anachunga Madina porini, akatokea mbwa mwitu akataka kushambulia mmoja wa kondoo wake, akamhami kondoo yule, lakini alipompiga yule mbwa mwitu, yule mbwa mwitu alisikika akisema maneno mawili, anamwambia Mwarabu yule, ala tattaqillaha, hivi wewe Mwarabu mzima huna hofu ya Mungu wewe? Ala tastahi, kama Mungu humuogopi huna hata aibu? Unanipiga saizi mimi nikale wapi? Mbona una roho mbaya sampuli hii? Yule bwana akasema, la usaddiqu ainaya, hata siamini ninachokiona, ninaota au mnyama saizi kunizungumzisha? Ama haya ni maajabu, kiama hichi. Yule mbwa akazidi kusema, wewe unaona mimi ajabu sana kusema, wewe huoni ajabu ulioiacha hapo tauni Madina? Hapo Madina ulipoondoka kuna mtume anaitwa Muhammadur Rasulullah, wa huwa al-aqil la nabiyya ba'dahu. Basi nakuambia kuna nabii anaitwa Muhammad, na kupa taarifa yeye ni mtume wa mwisho, hakuna mwingine badala yake. Na anayedai kuna utume unaendelea, fakad kafara bihadha alkalam, amekufuru mno. Hilo nalo hulioni la ajabu, unashangaa mimi kusema. Bila shaka yule bwana hakupata utulivu, alikimbia. Alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia Mtume, akamwambia, akasema nini huyo mbwa? Akasema eti wewe ni mtume wa mwisho. Asema alichokisema ni cha kweli, lakini kuzungumza huyo mnyama min ashrati saa, ni miongoni mwa dalili za kiyama kuona wanyama watazungumza. Ndio maana siku za mwisho takhruju daba, atatokea mnyama katika ardhi akiwa anazungumzisha watu huku na kule, lakini mnyama yule akasadiki eti Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Lakini leo binadamu mwenye akili zao bado wanaendelea kusema unabii upo na watu wanakwenda kuombewa kwa mitume. Mush sahiha, haya maneno hayapo sahihi kabisa. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, alikutana njiani na kundi la Mayahudi, wakamwambia tuna maswali yetu matano, fa inna jabta laha, Ikiwa utayajibu tukikuuliza maswali hayo, basi wote sisi Mayahudi tutakuwa Waislamu, wa illa. Lakini ukishindwa kujibu tutakufanyia ukaidi mkubwa sana. Mtume akasema tumwekeni Mungu awe shahidi, mimi inshallah nitajibu maswali yenu kama kweli mtaslimu. Wakasema wallahu bima naqulu wakili, Mwenyezi Mungu ndo wakili katika kesi hii. Asema salma turidun, alipeni maswali yenu. Swali la mwanzo akamwambia ma huwa alamatu nabiyil ummi, hebu swali la kwanza tueleze, wewe unajiita annabiyil ummi, mtume asiyojua kusoma wala kuandika, annabiyil ummi, na mitume wote walikuwa hivyo. Hebu tueleze ishara yake na alama yake mpaka unadai kicheo cha annabwa cha nubuwa, annabiyil ummi. Mtume akawaambia imma alamatuhu yanamu ainahu wala yanamu qalba. Ni kweli kabisa, alama ya nabii al-ummi huwa yanalala macho yake mawili, lakini moyo wake huwa haulali masaa yote mpaka wanaondoka ardhini. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad, hajawaipo kulala moyo kabisa, hata kwa bahati mbaya. Siku miongoni mwa siku, Saida Aisha ambia, naona ulikuwa umelala. Akaambia, we mke wangu Aisha, al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mitume, we unaedaidai utume wewe na kufungua vituo vya ajabu. Sikiliza maneno haya tena, kwa bahati mbaya hata ndani ya Uislamu kuna baadhi ya watu wanadai utume, sijui ni kuchanganyikiwa ni kitu gani. Siku hizo tulienda Sabilillah, nafikiri mashauri, na kijana mmoja akasema, wallahi Othman Michael, mimi napata wahai. Nikamwambia ah, na mimi najiona mimi ni nabii. Tulikuwa markazi, ukamwambia utapigwa hapa, Waislamu hawataki mchezo kama huu. Basi mtume akasema mitume wanalala usingizi macho, lakini nyoyo hazilali, ila mtume kazini, wa huwa ya'lamu ma fi nafsi, sio moyo wake kutokulala tu, wallahi unachokiwaza unashare mawazo na Mtume Muhammad. Hili jambo dogo hili, yaani mtume mwache hivi hivi, fahuwa basharun la kalbashar, ni mtu kama mimi na wewe, ana macho ana pua, lakini wallahi si kama mimi na wewe, ana hususi nyingi, ana hususi nyingi sana. Wewe ushai kumuona mtu asiokuwa na kivuli? Hebu niambie, msikiti huu una utukufu wake, una kivuli, lakini mtume hakuwa na kivuli kwa heshima yake tu, kwa sababu kivuli mara nyingine kinaweza kikapita ardhini kikagusa jalala, hilo tu Allah kaondosha. Lakini masahaba wakimkabili wakitembea naye huku na pengine wakakanyaga kile kivuli chake, kaondoshewa kivuli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana siku moja alisema, mmekiona hichi kibla changu, mmeuona msikiti wangu, hivi mnavyouona ndo hivi hivi na mimi naona nyuma kama mnavyoona mbele. Pia alikuwa hivyo, na maana ili fuvu la kichwa la Mtume, kwa sababu yeye alikuwa ni nuru, hana kivuli, halikumzuia kuona chochote nyuma. Ndio maana yule kijana, kama mnamkumbuka, Madina, alikuja kumtukana Mtume, akawa kuna watu tu tabia zao si nzuri tokea zamani. Mtume anatembea hivi, yeye anamng'onga nyuma. Wallahi Mtume hajageuka, kasema utabakia hivyo hivyo kijana maisha yako. Na kweli mpaka akiwa peke yake anang'onga tu, sijui hata anang'onga kitu gani. Hakupata tabu ya kugeuka kumtizama Rasulullah. Na ndio maana hata ile mimba ya mama yake ilivyokomaa miaka 9, miezi 9, ulama siyari wasema walam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilala, hakuhisi uzito kwa sababu hakubeba matope kama mimi na wewe tulivyobebwa. Alibeba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa ya'lamu ma fi nafsi, unachokiwaza yeye anajua. Siku miongoni mwa siku Abu Sufyani alichelewa sana kusilimu, akasilimu baadaye kwamba tutafanyaje, lakini imani haijakita. Mtume akawa anasali mbele yake siku moja suna zake. Abu Sufyani kashika tama, akasema yani huyu tumeshindwa vita vyote, Bani Quraidha, Bani Mustaliki, Uhudi, Hunaini, Handak, Yani tumeshindwa kumuua, tumemtafuta sana Uhudi tumuue, tumeshindwa. Leo kidharau anasali mbele yangu, afikiri nampenda, nimesilimu tu, nitafanyaje? Natamani ningepata oda ya majeshi ya Kisra hapa hapa kwenye sijida nimalizane naye. Mtume kila kitu kajua. Alipotoa salamu tu, salamu alaikum, salamu alaikum, akampiga hapa bega lake Abu Sufyani, ambia idhan yukhzika Allah, kama unawaza vitu hivi kichwani mwako Mungu atakudhalilisha muda si mrefu. Akashtuka, bwana huyu hatari huyu, kumbe tunawaza pamoja. Alisema naomba nisilimu mara ya pili niondoshe unafiki katika moyo. Fahuwa bashar la kalbashar. Waislamu sisi tungesafiria maisha mengine, ile la tahinu wala tahzan wa antumul a'launa, msinyongee msihuzunike, nyie mambo yenu super. Wallahi yangekuwa super kweli kama tungekuwa tunajua kiongozi wetu hasa nani. Yaani sisi tu kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, hii ni bahati ya mtende. Sema bahati mbaya, asokuwa na bahati ya bahatiki, asokuwa na bahati ya bahatiki. Lakini acha watu wa kawaida, maanake nyumati zilizopita kulikuwa kuna watu hata wakienda katika vita wao hutabaruku tuna lile jina la Mtume Muhammad, jina tu peke yake, wanatabaruku na wanapata ushindi na mambo yanafunguka. Acha watu wa kawaida, manabii walotrendi katika dunia. Angalia cheo cha Nabii Allah Ibrahim, anaitwa Khalilur Rahman, watakhadha Allahu Ibrahimu khalilahu. Ibrahimu anaitwa Khalil. Hii kuitwa mpenzi mpenzi ina majina mengi yanavuka mpaka 15. Kuna ishki, kuna gharam, kuna sababa, kuna nini, kuna shaghaf. Mwisho ala alhub ni mtu kuitwa khul. Sasa huyu amefikia stage kuitwa kipenzi cha Allah. Alitamani kuwa na sisi, alivyoona hiyo nafasi haipo, akaomba basi Mungu nijalie niwe ninatajwa katika ummati Muhammad, nitajwe tu mwishoni kwa ndimi zao. Ndio pale mliosema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Aliomba kwa sababu huu umma una mambo makubwa sana. Tungetembea na mtume kifua mbele, tusingekwama, tusingepata tabu. Ni nuru kubwa. Kwa hiyo mtume moyo wake uko hivyo. Alipowajibu sallau, wakamuuliza swali la pili, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hebu tupe tofauti ya maji ya uzazi ya mwanaume na mwanamke. Ya mwanaume yako wapi, yakoje, yana rangi gani? Na ya mwanamke yapoje, yanakaa wapi, yana rangi gani? Lakini pia tueleze kwa nini mara nyingine anakuja mtoto wa kiume, mara nyingine mtoto wa kike. Mtume huyu vitu hivi analetewa tu, hakwami. Akasema imma maniyu dhakar abyadun wa mughalladha wa imma maniya al-untha asfaran wa khafifa. Akasema maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito, na maji ya uzazi ya mwanamke ni ya manjano na ni mepesi. Ya mwanaume yanakaa mgongoni, ya mwanamke yanakaa kifuani. Na akaeleza kifupi, mara nyingine kutokea mtoto wa kiume wa kike, kama yale maji ya baba yatazidi nguvu maji ya mama, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa na shakili sana ya kiume, hatimaye atakuwa mtoto wa kiume. Lakini maji ya mama yanatokea mara nyingine yakazidi nguvu maji ya uzazi ya baba, mtoto atakuwa na shakili za kike, hatimaye anaweza akawa kabisa mtoto wa kike. Wakasema sawa. Wakamuuliza swali la tatu, ma huwa raad, na radi nini? Maana tukisikia mvua mazogo mpaka tunakimbia ndani. Akasema radi ni miongoni mwa malaika wake Allah, yusabbihu ar-ra'du bihamdi. Wakaambia man alladhi harrama at-ta'ama ala nafsihi, nani yule ambaye alihalamisha chakula kwa nafsi yake cha halali, lakini kasema ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fahuwa Israil, huyu Nabii Allah Yaqub. Aliugua Nabii Yaqub siku hizo, aliuma sana, haki ya kuuma, mpaka akasema nadhartu lirrahmani nadhran, naweka nadhiri kwa Mungu hasa nikipona maradhi nilokuwa nayo Napenda sana nyama ya ngamia na maziwa yake. Kuanzia leo kwangu itakuwa ni haramu, sili tena vitu kama hivi. Allah asema kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israila ala nafsi. Kila chakula kwa Bani Israili tuifanye ni halali, labda kile ambacho Israeli mwenyewe, Yakubu mwenyewe alijiharamishia nafsi yake. Wakaambia tunaenda vizuri, sala mwisho ili tukuamini. Waman zamiluka ya Muhammad, we rafiki yako hasa nani? Yani rafiki katika malaika. Inatokea mara nyingine binadamu akatengeneza urafiki na malaika. Nabii Idrisa alikuwa na malaika wake rafiki yake mpaka kampeleka mbinguni. Wewe katika malaika rafiki yako ni nani? Akamwambia fahuwa Jibril, rafiki yangu mimi ni Jibril, nampenda sana na hata naye ananipenda. Wakamwambia basi, ikiwa rafiki yako ni Jibril, tulitaka tukuamini, tulikusikiliza tu basi, lakini kama ndio rafiki yako kwa heri, na sisi hatuwezi kukuamini. Akauliza kwa nini? Asema kwa sababu Jibril tuna ugomvi naye wa miaka na miaka tele. Ukisikia kaumu fulani imeangamizwa, basi kinara wa makombora ni Jibril. Ukiona watu fulani wamepelekewa tufani, Jibril. Na hata sisi Mayahudi tumepata mitihani mingi, ni huyu tu. Sasa kama ni adui yako na wewe ushakuwa adui yetu, kwa heri, hatuwezi kukuamini. Zikashuka aya, qul man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Akawaita akasomea aya kama hizi. Kwa nini wanakuwa na uadui na Jibril? Kwa sababu Jibril ni informa wa kuharibu pia mipango yao mibaya dhidi ya Mtume Muhammad. Siku hizo alimlinda kwa mengi, walimpa mwaliko, na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatai mwaliko wa yoyote yule. Na wewe ukialikwa kama hakuna dharura nenda. Alipewa mwaliko na Mayahudi, wakamwambia leo tuna hafla katika VIP wanaotakiwa kukaa pale na kiti chako kiko pale Muhammad. Mtume asema insha Allah. Sasa pale alipowekewa kiti chake, wakaambiana leo ndo siku ya kumuua. Mmoja akae na jiwe juu ya nyumba, afu ataimu pale alipo akiingia tu namdondoshea la kichwa mpaka kichwa chake kipasuke. Tukiulizwa imekuwaje, nasema ujenzi ulikuwa unaendelea kama msikiti huu, kuna tofali lilikuwa limezuia, mara akawa ameondoka. Mtume hajui kitu, akaanza kutoka, kavaa joho lake, njiani akakutana na Saidina Jibril, akamwambia unaenda wapi? Ambia naenda katika mwaliko. Ambia rudi, wamekukusudia jambo baya, wanataka kukuua Mayahudi, kwa hiyo wewe rudi, nenda zako nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi. Baadaye wakaja kumwambia huna maana, umealikwa kwa heshima zote, alafu umeshindwa kuitikia mwaliko na wewe ni kiongozi. Akasema nishajua mwaliko wenu, yule mnayemchukia Jibril amekuja kunipa information, mlikuwa mtaka kunidhuru. Wakazidisha uadui na Jibrail, na Mayahudi ndio walivyo. Kwa hiyo mtume wetu alikuwa na miujiza mingi, takriban 1000, miujiza tele kabisa. Miongoni mwa miujiza, siku miongoni mwa siku, Mayahudi pale Madina walimtilia mtume sumu kwenye nyama. Waliuliza mtume anapenda nyama gani ya mbuzi, anapenda kula sehemu gani? Sehemu ya sak, sehemu ya mguu. Wakachukua nyama wakaitia sumu, wakasema fa in kana siddiqan nabiyya, ikiwa huyu ni mtume wa kweli kabisa, hii nyama itamueleza. Lakini wallahi kama anadai tu ni mtu mutakawil, leo jiandaeni kumzika. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaletewa nyama imeungwa vizuri, kula nyama hii. Maskini masahaba wake wamekula wamekufa. Yeye ile nyama ilipokuja kwa sahani yake ikaanza kupiga makelele, usithubutu kula ya Rasulallah, inna liya masmuma. Sumu na nani? Na fulani na fulani. Angalia mtume katajiwa mpaka majina yao. Hii si miujiza hii? Haraka sana mtume asema Madina nzima wazungukeni Mayahudi wote nikamatieni, nileteni hapa. Walipofika mbele yake asema kabila fulani leteni la Mayahudi, wakaletwa pale. Walipoletwa pale, mtume wa Mwenyezi Mungu akawauliza, man antum, nyie nkina nani? Watoto wa nani nyie?
Kwa sababu kuna kitu wamefanya wakadanganya. Sisi watoto wa mzee fulani fulani. Mtume asema kadhabetum, waongo. Yaani mimi mkimdanganya tu tayari nishajua waongo. Bali nyie baba yenu ni fulani, watoto wa mzee fulani, si ndio hivyo? Asema naam. Asema sawa. Sasa nakuulizeni swali la pili, mtaniambia ukweli? Ambia lazima tukueleze ukweli kwa sababu wewe hudanganyiki. Tukikwambia uongo tu ushajua. Akasema faina antum yawmal qiyama, niambieni nyie mtakuwa position gani siku ya kiyama, mtakuwa peponi au motoni? Wakasema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, sisi motoni tutapita kidogo tu cha, alafu tutakwenda peponi milele, ila wewe na Waislamu wako mtakaa milele motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia hapana, nyie ndo mtakaa milele, si tutapita tutakwenda peponi. Akasema tuachane na hayo, naomba mniambie kwa nini mmenitilia sumu kwenye nyama? Wakasema he, tulikuwa tunakujaribu tu, tukasema ikiwa we ni mtume wa kweli basi hii nyama itakupa habari, lakini kama tu we unadai ni mtume wa Mungu na si mtume wa Mungu, hii nyama itakuua leo leo. Aniambieni, imenipa habari haijanipa habari? Pia wallahi imekueleza vile vile tulivyopanga. Sasa mimi ni mtume wa kweli? Naam. Sasa mnaniamini? Asema hata siku moja hatuwezi kukuamini kwa sababu wewe ni Mwarabu. Ya reti ungekuwa Myahudi kama sisi tungekuamini, lakini kwa sababu wewe ni Mwarabu hatuwezi tukakuamini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ana fadhila tele. Nikuachieni ujumbe mmoja tu. Kipindi hiki amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghamu yake na hamu yake, kila akikutana na watu na dawa yake alikuwa akisema hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanisaidia nifikishe message ya Mola wangu. Katika sahihi zote mbili, Bukhari na Muslim, Muislamu akifanya kitendo cha taa, wallahi katizame hadithi hii, ina maana leo una uwezo wa kumfurahisha mtume huko kaburini, na leo una uwezo wa kumhuzunisha kiasi kikubwa mno. Katika Sahihi Bukhari hadithi hizi sahihi na Muslim zote sahihi mbili ipo. Muislamu akifanya kitendo cha kheri, hasatan ile kusudio na target ya mtume kuusukuma Uislamu mbele, basi kile kitendo kinapelekwa mpaka kule kaburini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kama ni asubuhi kutwa nzima unamfurahisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Muislamu akileta matatizo, akatenda dhambi, akarudisha Uislamu nyuma, dhambi kama ile inapelekwa mpaka kaburini. Wallahi kutwa nzima umemharibia siku mtume sallallahu alaihi wasallam, unamuhuzunisha mtume. Wewe leo umemfurahisha au umemuhuzunisha mtume wa Allah? Hali inaonesha msikiti huu unahitaji michango mikubwa sana, na hili litafanyiwa bayana yake baada tu ya kumaliza kuswali. La mwisho, tumtumie mtume katika kumsalia, tumtumie mtume katika kumtakia rehma, hasa siku ya leo ya Ijumaa. Atakayemsalia mtume, Jibril anakuja kuchukua sala kama ile, anaipeleka mpaka kule kaburini kwa mtume. Kisha akifika pale, wewe mbele ya wakubwa wawili, jina lako linatajwa kule kaburini, fulani kakuswalia. Alafu mabwana, hii ibada ya kumswalia Mtume Muhammad, wallahi ndo na maana nasema tumechelewa sisi kumjua mtume. Yaani kuna watu wanaishi na mtume, maisha yao ni ya mtume, hawana hata kazi za maana, lakini kiukweli sala za mtume zinaleta uchumi kwa haraka sana. Sala za mtume zinaondosha maradhi kwa haraka sana. Sala za mtume, kwa sababu huyu tu ni kipenzi cha Allah. Allah kaamua kumpenda, na wewe ukikithirisha kumtakia rehma kama yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyomtakia rehma na malaika zake wanavyomtakia rehma, na wewe ukaamua kujipinda, maradhi yanayokusumbua yataondoka. Ndio maana wale wataalamu wakasema kwa ushauri, kama una jambo unahisi ili jambo lishakumaliza, hebu fanya sala za mtume kwa witri, piga siku 7 mfululizo, au piga siku 21 mfululizo, au piga siku 31 mfululizo, mwezi na siku moja, alafu uone hiyo haja yako kama ni kesi hujashinda. Watu wengi Wamefanya futuhat, wamefungua mambo kwa sababu ya utukufu na daraja na sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yafaa pia kufahamu na idadi zake, pengine tukipata wasa tunaweza tukalielezea hilo. Tukome hapa kutokamana na wakati, tumwombe Allah atujalie wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmat wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhanna, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an astahiyata minhum al-malaikati ar-rahman muhyi al-layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.